Hizo biashara, moja kati ya project ambazo zimewahi kufanywa na producer Dupy kutoka Uprise Music pale Mbagala. Unapajua?
Eh, napajua.
Ta fulani hivi da live unashuka chini wewe kwa nyuma nyuma fulani. Dupy vipi?
E bwana, mzuka mwingi sana.
Karibu sana mwanangu.
Shukran.
Akure.
Yeah.
Hivi mimi nataka kufahamu hiyo idea ilitokea wapi au wako nika nini yani sijakaelewa bado.
Kwanza shout out kwa Juma Nature. Hii idea ilitokea kipindi niko nafanya kazi pale studio kwa brother Juma Nature. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutafuta tag, hiyo ikaja tu kichwani. Nikairekodi. Alinikodi producer mmoja rafiki yangu sana ambaye alinipokea pale Alice Records ainaitwa Jazz Wizi. Shout out kwake, yuko Uingereza sasa hivi anasoma.
Okay.
Yeah.
Karibu sana mzazi.
Bwana, shukran sana.
Leo umeongeza miaka wiki hii.
Yeah.
Nini ambacho kimeongezeka kwa Dupy?
Kwanza kabisa kitu ambacho nimegundua kwamba nina watu wengi ambao wananipenda na kunikubali tukipitia kwenye kurasa za social networks na nini.
Okay.
Familia yangu imeonyesha upendo.
Yeah.
Kila siku naonyesha upendo actually, lakini upendo umezidi. Familia yangu wa damu na ambao pia sio wa damu. Umeona nimepata surprise moja ambayo ilikopo, sio naweza nikaisimulia hapa kwa muda mfupi kidogo.
Yes.
Yeah.
Actually siku ya birthday yangu mwishoni sana ndo muda unaenda sasa kuishia, nilialikwa na rafiki zangu fulani hivi. Mmoja alikuwa anaitwa Geoffrey QB, afu ya Geoffrey na Eddie Photography waliniita somewhere niende kuenjoy nayo kwa muda.
Yeah.
Sasa nimefika pale na nini, lakini kumbe nyuma Leo Mystireo na Riyama Ally shemeji yangu waliniandalia surprise ya keki na vinywaji vya kutosha.
Noma.
Kwa hiyo wakaniambia bwana, una session leo, kuna mtu anakuja, lakini walimtumia mtu mwingine. Sasa mimi okay, nimetoka zangu pale, huku tumebeba vinywaji vyetu, tunawahi bwana nikafanye kazi afu nirudi niendelee na shughuli zangu nyingine za kuenjoy. Nafika pale naongea ndani na mtu, kuna mtu akanishikia simu, bwana njoo kuna kidogo tutoke nje. Ile natoka nje, Riyama Ally ndoo ya maji, wa Leo ndoo ya maji, wa. Kwa hiyo ilikuwa vibe moja amazing.
Hatari.
Keki kutoka Beta Bakery nini pale nililetewa, ilikopo amazing, amazing surprise ya kizazi.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Okay, kwa baada ya kuongeza sasa mwaka mwingine, hatujawahi kusikia ngoma yako yoyote ile, lakini maproducer wenzako wanafanya ngoma.
Yeah.
So hebu tuambie baada ya huu mwaka kuingia, labda utabadilisha mawazo yako na kuanza kuimba na vitu kama hizo.
Actually nimekuwa nikiuliza swali sana kuhusiana na kuimba. Mi huwa naimba kwa kuongezea ongezea tu vionjo baadhi ya nyimbo, lakini sio kuimba ile official kabisa. Bado chochote kinaweza kikatokea, huwezi jua, kwa sababu mwisho wa siku mi pia still na stand as msanii mbali na kuwa producer.
Yeah.
Kwa sababu kwa mfano nyimbo kama Tetemeka chorus nimefanya mimi. Umeona, kila mtu ambaye anajua ni iko kichini chini, si unajua.
Okay.
Kwenye Kidawa kuna sauti mle nimeweka kisauti kama cha kitoto hivi kinaimba nimeweka, lakini bado sijajipicture bado as a msanii moja kwa moja officially. Kwa chochote lakini kinaweza kikatokea. Naweza nikatoa nyimbo, huwezi jua, chochote kinaweza kutokea.
Okay.
Get ready for anything.
Okay.
All right.
Bana, kabla hatujaendelea na story, unajua leo sio siku yake yenyewe ya kupiga story, sio siku ya kumfanyia interview, ni siku yake ya kuzaliwa.
Yeah.
Tumwimbie kidogo. Unaona ba, tumwimbie Dupy na kama kuna msikilizaji ambaye anazaliwa leo basi ujue umeshare birthday na Dupy, umeshare birthday na marehemu Lucky Dube pia amezaliwa.
Yeah.
Lakini Dupy yeye sio leo, ni wiki hii.
Tarehe 31 mwezi wa
Yes. Tarehe 31.
Ya,
7.
Ilikuwa Jumatano.
yani ya, kwa hiyo kama umeshare wiki ya birthday na watu hawa maarufu wiki hii, yani marehemu Lucky Dube, Dupy
Yeah. Arnold Schwarzenegger, Wesley Snipes, Blade wanamuita.
na yeye Arnold Schwarzenegger na umeona
Yeah! Kwa hiyo mwezi huu ni hatari sana.
kwenye vibanda umiza David Blaine, jamaa fulani black yule
Black. Actually, Schwarzenegger ndo actor ambaye namkubali sana. Kwa hiyo nimejisikia faraja sana kushare naye birthday.
huko kuzaliwa naye.
Yeah.
Sasa tumuimbie wakati huo Kwame unatokea ngoma ambayo ameifanya Dupy mwenyewe akiwa na producer
Yeah, Harmonize.
Nikiwa na Fraga Recipe.
Fraga ya Harmonize.
Shout out kwake. Yeah.
1 2 3. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Imba Sali.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Twende kazi.
Oh.
Kutokana na mambo ya masomo anaitwa QB. Kuna ngoma mpya pia tumekuja kuitambulisha for the first, I mean for second time, eh?
Okay. Okay.
Second time sio exclusive kwa sababu ni mara ya pili.
Okay.
Inaitwa Matata.
Ila ni exclusive kwa sababu hapa is the first time kwa yeah.
Yeah, kwa hapa ni first time au sio?
Yeah.
Yes.
Yeah.
Inaitwa Matata, tumemshirikisha.
Kuna bidada inaitwa Kibena, shukran sana kwake.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wewe una nini cha kumwambia producer wako leo ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa na kutengenezea ngoma na vitu kama hizo? Nini akiache kinakukera, nini akiongeze unakifurahia?
Okay, kuna mambo yanayonifurahisha always kwa sababu namwambiaga kila siku. Kwa hiyo waga ikifikaga siku kama hii napenda niweke maneno machache. Kwenye ambayo ananifurahisha ni yeye kuwa kama James, achana na Dupy, kuwa kama James Lilai.
Okay.
Mtu fulani he has a big heart kama mwili wake unavyoonekana.
Yeah.
Okay.
So tukirudi kwenye ambacho nataka nikiache, apunguze kidogo sauti tukiwa studio, anapiga sana mziki.
Ah, tata atoa boost mama masikio atakuja kuwa na vitu kama hizo.
Anapiga sana mziki. Sijui speaker zile.
Okay.
Ah, okay, sasa
Turudi sasa kwa upande wa Dupy pia.
Yeah.
Ambacho akipendi na ambacho anakipenda pia. Ambacho anamshauri na ambacho hivyo.
yule si sio siku yake ya kuzaliwa leo.
Na yeye aambiwe.
Haya.
Apunguze upole, mpole sana.
Huyu eh? Pole pole sana.
Sana, sana.
Okay. Sali, swali kwa kijana wetu.
Jamani, hayo macho unavyoniangalia mbona kama nahisi nataka
Sio producer lakini.
Sopo.
Mimi nataka kufahamu mzazi.
Mzazi.
Unaitwa?
Naitwa QB.
QB.
Yeah.
Nataka kufahamu Dupy ndio producer wako kwanza kwanza naye au kuna?
Yeah, definitely. Yani ndo producer wa kwanza aliyeni trust sana.
Okay.
Yani ni mentor, ukiachana na producer ni kama mentor wangu pia.
Okay.
Kwa muda mrefu toka nasoma way back toka form 5, form 6. Oh, vipi hatutoi? Twende, ananijenga. Kwa hiyo yeah, shukrani sana kwake.
I introduce ngoma Dupy sasa.
Mbali pia na kuintroduce hapo hapo, najua sitakuwa nakula sana muda. Wako artist kama wawili, mwingine anaitwa Freddy Bene, yule ni mtu mmoja wa R&B ambaye atakuja kuibadilisha industry
For
Ah, okay.
soon.
sure.
Kumbukeni tu maneno yangu.
Okay. So sogea Fred kwenye mic nawe Salim.
Yeah, anaitwa Freddy.
Mbona umekaa mbali?
Freddy.
Get closer man.
Sogea hapo salimia.
Anaweza akafanya hata ma freestyle ili mkaprove tu.
Yeah.
Yeah.
Nakuaje mzazi? Hebu mwimbie kitu Dupy tu tusikie mama ujanja.
Malote.
Wakati huo kwa ametayarisha ngoma ya mzazi QB.
Safi kabisa.
Ah, twende.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Okay, ngoma yoyote ya Kinyamwezi ambayo Dupy anaifeel unaweza ukaipiga.
Safi kabisa.
Sio piga cover.
Yeah, of course. Unaweza utaka piga beat yoyote ya hip hop nini, unajua yani
Huyo ana play paka instrument.
Eh?
fresh.
Au sio?
Guitar nini fresh.
Ana play.
Pia ni producer.
Ah, hapo na ni producer mko naye pale
Yeah.
Yeah.
praise.
Yeah.
I don't know. So right now tusikilize track ya basi ya mzazi mpya.
Haina noma.
Okay. Kwame. Dar es Salaam toka kipindi ambacho
Mimi nilikuwa sijazaliwa.
unakula kwa mama ya. Hebu mzazi nioneshe, show me what you get.
Mm.
Yeah.
Noma, noma.
Freddy Bene
Fedha.
Twende.
Tuna bang, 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 bang now.
Hey.
Tuna bang, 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 bang now.
What?
Yeah. Pro24 tuna bang now.
Hey.
Hii ni noma, tuna bang now.
What?
Pro24 tuna bang now.
Hey.
Hii ni noma. Na mwana Dupy amefurahi. Happy birthday ado amefurahi.
Hey.
Jinsi fani noma yani anafurahi.
Whoa.
Anafurahi, anafurahi, yeah. Vibe kama lote watu wamefurahi na tunafurahi now.
Hey. All right. Mama young.
Yani 90.0 tunafurahi now. Tuna bang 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 now.
Hey.
Tuna bang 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 now.
Woo.
Yeah. Pro24 tuna bang now. Pro24 tuna bang now.
Tuna bang now.
24 tuna bang now. Tuna bang bang.
Hey. Chi. Wow, tuna bang kila siku kwenye mitaa, tuna bang paka washikaji wanashangaa, tuna bang paka Dupy studio anadua, tuna bang paka Sali anataka ku
Kukaa.
I don't know mzazi. Bwana, ngoma tamu, nimefly kile ambacho Dupy umekifanya humu. Yaani kuna mziki fulani hivi wa kitambo lakini umeitwist, umeleta kileo leo na vitu.
Level zile.
80s zile nimechukua nimeweka kwenye karne hii mpya sasa hivi miaka 2019 nini.
Okay.
Yeah, yani kitu fulani kama cha West Coast hivi, afu nimechukua vitu fulani vya miaka fulani ya 80 hivi kuchanganya vibe. Kwa hata mtu wa kitambo naye akisikiliza itampeleka kule, afu na mtu wa
Okay.
Imvute yani.
sasa hivi naye akisikiliza itamleta hapa. Kwa hiyo still nimebalance generations.
Umebalance shobo.
Yeah.
Tumesikiliza project Zawadi ambayo umetuletea kutoka kwa mzazi.
Yeah.
What next?
Wa next kwamba kabisa kwanza watu wakae tayari, Leo Mysterio is back soon, anakuja soon, yani is going to be back soon.
Mhm.
Ehe, kuna project inakuja. Kingine pia kwa sasa hivi ndo nimeanza kupambana na ndugu yangu hapa Ima QB.
Okay.
QB in the house au vipi?
Yeah, Cube is in the house.
Ehe, kwa hiyo bado still movement zinaendelea na kuna mengine mengi sana I wish niyaongee, lakini nasubiri mpaka yakishaanza kuiva
Yeah. Kunyoka nyoka.
Mhm.
ndo nianze kuyazungumzia. Lakini Leo soon tumtegemee
Okay.
Anadondoka tena baada ya usiku mwema.
soon baada ya usiku mwema.
By the way ni joint nzuri sana usiku mwema. Hongera sana.
Thanks a lot, thanks a lot,
Moja kati ya kazi nzuri sana.
Yes.
thanks a lot.
Dupy, hizo akaunti yake imehakiwa tena na sio mara ya kwanza. Hii ni mara kama ya pili na kama sikosei.
Yes. Yeah.
Unahisi tatizo nini ukiwa kama mshikaji wa karibu hivyo?
Kwanza kabisa naweza nikasema sijajua security ya akaunti yake iko vipi, umeona, lakini ni swala ambalo limekuwa likidiscourage sana.
Mhm.
Akaunti yake ya mwisho ilikuwa inakaribia followers milioni 2 na ile pia kibiashara inakuwa kidogo inaleta mushkeli ikiwa mtu unamrudisha nyuma, umeona.
Yeah. Mm. Yeah.
Nadhani swala zima ni security. Huwezi jua kuna security, kuna chuki binafsi
Yeah.
Mhm.
na vitu kama hivyo. Kunajua kuna mambo mengi sana ujue kwenye industry, sawa.
Yeah.
Kingine pia nachoweza kusema, hii ni mara ya pili almost, hiyo imekuwa hacked almost kama 3 hours ago, si ndio?
Mhm.
Nachoweza kusema maybe akifanikiwa kuirudisha au akitengeneza akaunti nyingine, inabidi tupate mtu ambaye wa security mzuri sana aweze kuilinda ile akaunti kuisecure isiweze kufanywa tena, kuichezea tena sana sana.
Mhm. Kuichezea chezea. Wanamyumbisha pia kimziki.
Lakini pia tunashukuru almost mwezi mmoja umepita na tumeachia hit song inaitwa Midadi.
Yes.
Tumefanya na aslay, produced by Dupy Praise Music. Pia tumemuassociate kwenye production Master Jay, hasa kwenye upande wa finishing. Kwa hiyo I hope next project tutafanya kitu kingine cha tofauti na kizuri zaidi. Msituchoke, muendelee kutupokea.
Au sio?
Yeah.
Bana, mimi nimefurahi kwa time yako
Amen.
Yeah.
producer Dupy.
Yes.
Na tumefurahi na sisi tumekupa zawadi yetu.
Thanks so much. Juice tamu kwanza.
Na yeah, juice tamu Umeielewa?
Sana, sana, sana.
Hapa ni Bang with Juice.
Yeah, shout out kwa Juice bana.
Yeah.
Juice amazing sana.
Bang with Juice.
Juice amazing.
Yeah, pia kama kuna mtu anatusikiliza bana uko kitaa uko unatengeneza juice nzuri, basi wewe sisi tunakupa nafasi tu tuletee juice yako Bang, tukupe shavu la kuuza juice, tukutangaze, au sio bana?
Kabisa yani.
Aina na msanii wetu la kumalizia ili tuendelee na utaratibu mwingine.
La kumalizia, first of all ni kupongeza, umepiga bars fulani for the culture.
Yeah.
Nimekuwa pembeni ila nilikuwa mwenyewe niko hype sana kukusikiliza zaidi.
Amen.
Asante sana bwana.
Shout out.
Yeah.
Kwa yeah, project ndio hiyo, current tuko hapo sasa hivi.
Okay.
Unajua tunajaribu kupush mziki fulani mzuri ambao tusipige sana kelele lakini mziki uongee. So inshallah Mwenyezi Mungu kuwa karibu tu na sisi na imani mdogo mdogo tutakuwa tunapeana taarifa.
Au sio?
Yeah.
Mzazi mzee wa R&B sio gani kwa swala la uzushi.
Fredo.
Fredo,
Yeah.
Yeah.
who is king of R&B Tanzania right now?
Kiukweli wengi wanafanya vizuri.
Naomba mmoja kwako.
Unaomba mmoja kutoka kwangu ama kwa watu wote?
Kwako wewe.
Kwangu mimi, naomba niwe msiri kwa hilo.
No.
Kwa sababu okay.
Speak out yani.
Kiukweli kuna mtu mmoja anaitwa Valon.
Valon.
Valon, yes.
Bado watu hawajamjua huyo.
Yeah, bado hawajamfahamu vizuri lakini kabisa ni mtu ana uwezo mzuri sana.
Huyu anamzidi hadi Ben Pol. Ah?
Ana uwezo mzuri sana. Kama ushawahi kupata kusikia nyimbo moja inaitwa Never Love Again ya Valon, yes.
Okay.
Sasa hivi anatambulika kwa jina la V Sugar Boy.
Au sio?
Yeah.
Haina noma mzazi. Na wewe tunatarajia utuletee basi ngoma na tusikilize test.
Ni hatari sana. Kabisa, yeah, tupo kwenye kukua taratibu, tunajifunza pia, na uzuri ukiwa chini ya Dupy lazima kila kitu kinakuwa kiko sawa kabisa.
Au sio? Mzee Dupy unatuaga na nini? Haina noma bado tulikuwa yeah.
Yeah. Kikubwa kabisa mimi niendelee siku zote, sitoacha kusema shukrani kwa kutupa wasaa kama huu.
Yeah. Yeah. Okay.
Najua watu wengi sana wanatafuta nafasi kama hii ya kupata interview kama hivi, kuzungumza lao la moyoni,
Yeah.
Mhm.
kusherekewa birthday na nini.
Yeah.
Mhm.
Kikubwa kabisa natoa pongezi na pia tutaendelea, tuna promise tuendelee kuwaletea vitu vizuri na vikali zaidi, ili tuendelee kupata interview nzuri kama hizi adimu.
Yeah. Wewe hapa nyumbani lakini.
Yeah.
Oh baby, yeah.
Kabisa.
Wewe hapa home.
Thanks a lot.
Wewe hadi Sali anajua bwana birthday ilikuwa Jumatano afu nasikia akaja kimya kimya mdogo wako Sali.
Mdogo wangu Sali huyo.